Tunakutana hapa kwa sababu kuna uchaguzi. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amepitisha uwezo wake na kumchukua Maalim Abubakar. Kwa hiyo uchaguzi huu una maana nyingi sana. Uchaguzi huu sio lile zoezi la kuchukua karatasi yako ya kura na kwenda kupiga kura. Uchaguzi huu una maana kubwa zaidi ya hiyo, na ndio maana ni uchaguzi muhimu sana kwa Wazanzibari. Uchaguzi huu unafanyika, ndio uchaguzi wa kwanza tangu uchaguzi mbovu kabisa kupata kutokea katika historia ya nchi yetu kufanyika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni uchaguzi wa kwanza toka uchaguzi ule. Kwa uchaguzi huu ni jaribio kwa uongozi. Kama tulijifunza kutokana na makosa na udhalimu na uvunjaji mkubwa wa haki uliofanywa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kama tukiufanya uchaguzi huu kwa haki, kama tukiufanya uchaguzi huu kwa amani, kama tukiufanya uchaguzi huu kwa utulivu, maana yake ni kwamba tumejifunza kutokana na makosa makubwa na mabaya yaliyofanywa mwaka 2020 mwezi Oktoba.